Nyumba yetu ya ibada yetu. Sisi kama wazee wa mila hatujawahi na hatuna mawazo na hatufikirii kuingia kwenye nyumba zao wao wanazofanyia ibada bila wao kutukaribisha.
Mikael Boniface Gasaya ni mkazi wa kijiji cha Pemba. Kuna swali moja ambalo nilikuwa nataka niulize alafu nipate majibu yake, ya kwamba mlima wetu huu ni hekta ngapi, ili kusudi hata kama hati miliki na itakapokuwa imeenda kuandaliwa inakuja isije kuingilia wananchi. Unaona, na tufahamu kabisa hapa wananchi ya kwamba hilo eneo la hifadhi yetu ya mlima wetu ni kiasi fulani. Alafu ombi lingine ambalo nilikuwa nataka niombe ni kwamba Wakristo tangu zamani walikuwa wanakuja kumuitia Mungu wao hapa. Sasa kama ikiwa imetokea wazee wetu wa mila wamepewa hati miliki, tulikuwa tunaomba tuweze kufahamu ya kwamba je, Wakristo kama Wakristo wataendelea kuwa wanakuja kumwabudu Mungu wao hapo ama kumuitia Mungu wao hapo? Hilo ndo.
Safi. Kwanza ni shukuru kwa maswali na ametaka kujua ukubwa wa eneo la hifadhi. Hapa tunazungumzia hifadhi ya mlima, sawa? Nimeelekeza afisa ardhi atakuja hapa pamoja na viongozi ambao mmewachagua ninyi kwa ridhaa yenu kuja kupitia eneo lote walitambue ambalo litapewa hati. Na hiyo itakuwa ni shirikishi. Shirikishi kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji na serikali yake pamoja na baadhi ya wananchi ambao wanajua hapa pamoja na wazee wa mila. Hawataingia kwenye makazi ya wananchi, ila wataangalia uhalisia ni wapi tumehifadhi. Na kama nimesema milima ni hifadhi. Na ilishatambulika na tunatambua hivyo. Ni kwa ajili yetu mimi pamoja na wewe. Kwa naamini mtashirikiana vizuri kutambua ukubwa wa eneo. Baada ya upimaji afisa ardhi atatuambia ana ukubwa kiasi fulani kwenye taarifa ya eneo ambayo itapewa hati. Sawa? Ambayo itakuwa shirikishi na wote mtaridhia tu. Hata haitakuwa ni jambo la mtu mmoja, hata kuja afisa ardhi peke yake. Lazima aje akutane na timu ya hapa. Ndio maana nimeelekeza waje wapime watambue. Sawa? Kuhusu kwa ajili ya kuabudia na nini? Hii wazee wa mila mtatuambia. Yuko wapi mzee wa mila?
Asante sana Mheshimiwa DC na timu yako kwa ujumla. Ni kweli alivyoomba mjumbe kule, lakini tatizo kidogo hilo tatizo limetuletea mgogoro mwingi sana. Hii ni sasa itakuwa ni ajabu kwenye ofisi yetu sisi waje kufanya humu ibada. Watengeneze mazingira yao kule, wasali kule. Basi kama tutakuwa na shughuli tunapenda kualika tuwakaribisha. Lakini sasa hata mara nyingi ambayo kinaleta mgogoro sisi na wao kutoelewana ni baada ya wao kuvamia ofisi zetu. Kwa kweli hilo inaleta changamoto.
Sasa labda nizungumze hapa kidogo. Jambo la kiimani kidogo lina taratibu zake, sawa? Labda niwape mfano, mtaona na nyinyi busara zitakavyoongoza. Hatupendi migogoro, nataka wote mwe kitu hiki. Pale Tarime kuna mlima Tarime, mnafahamu? Hapa nafikiri unaonekana ule. Pale ninyi mnajua kuna mapango makubwa pale, si ndio? Ambao kuna watu wanatoka mpaka Kenya kuja kuabudu. Hata hapa. Lakini pia wazee wa mila wanafanya mambo yao pale. Wanatofautisha muda tu. Lakini mnakuwa mnatambuliana. Kwa maana wazee wa mila ambao ndio wanautunza, wanahifadhi, wanakuwa wanatambua kuna watu wamekuja. Sasa hii ni ya kwenu. Mimi nimezungumzia kule kwa sababu nilienda kutatua pia changamoto. Kwa wamekubaliana wale watu wa imani, kwa sababu imani haziingiliani. Imani za wazee wa mila na imani za kidini zinatofautiana. Cha msingi tu mnawekeana utaratibu, kwa sababu tumesema imani ni ya umma. Ya umma watu wote. Tunaweza tukaitumia kwa manufaa yetu sisi. Niombe tu busara ziwaongoze. Mnaweza hata mkatenga maeneo ndani ya mlima. Eneo hili ambalo nyinyi mnafanyia shughuli zenu wasiliguse, wakafanyia eneo tofauti, la cha msingi wasiharibu mazingira. Lakini hiyo mtakaa wenyewe. Baada ya kuwa tumeshahifadhi, mtakaa wenyewe wazee, mtakaa na wananchi ambao wana imani tofauti tofauti. Kuna Waislamu, Wakristo, wa nani, wote ni jamii moja, ni ya kwetu moja, familia moja. Lakini tunatambua shughuli zote ambazo zinafanyika. Hilo busara itawaongoza. Mkitaka kunishirikisha kwenye vikao vyenu, baada ya hapo kwa tumeshahifadhi huu mlima, tunatambua nyinyi mlikuwa mnafanya shughuli zenu na mnafanya shughuli zenu na sisi tunatambua, lakini kuna maombi hawa watu wengine wameomba Sasa maombi mnaweza mkayajadili, alafu mkaona namna nzuri ya kufanya kwa pamoja. Sawa jamani? Sababu imani, kila mtu ana imani yake, lakini si wote ni Watanzania, si wote ni wamoja. Dini haziwezi kututofautisha. Cha msingi tu tusiharibu. Wewe unapoenda kwenye eneo la huyu anafanyia shughuli zake, najua mna eneo maalum kama kwenye kitanda pale. Pale mtajua namna ya kufanya. Mimi sitaki kuwaelekeza, mimi ni mdogo sana. Lakini mtaona namna nzuri. Wanaweza mkawaambia mkawaelekeza, nyinyi mtafanyia pale shughuli zenu za ibada. Hapa msiguse. Ni mambo ya makubaliano, si ndio eh? Tena ulivua na kofia nilikuona. Kwa sababu tunamwamini nani? Mungu. Kwa hiyo ni imani ambazo zipo. Hiyo haina shida sana. Mimi labda nikuombe wazee hao wana busara sana. Hao. Na mimi nimefanya nao kazi sana na waelewa. Ndio maana sina mashaka nao. Ila taratibu zile lazima tuzifuate ili mambo yasiweze kuingilia. Hiyo tutalifanya baadaye tukishakuwa tumesha uhifadhi vizuri. Cha msingi watu wasilime, kwa sababu hata nyie mkija huko hamtalima. Lakini mtashiriki pia kupanda miti nao wazee, hawatapanda peke yao. Ni jamii nzima ya Pemba itapanda hapa. Sawa eh? Ngoja nilimalize afu mzee nitakupa.